Asante sana kwa kuendelea kusalia Habari Kwanza, na shukrani zaidi kama umeichagua Habari Kwanza kuwa sehemu yako ya kupata habari mbalimbali za kimichezo na burudani tena kwa wakati kabisa. Ila kama hujasubscribe katika YouTube channel yetu, bonyeza alama hapo chini iliyoandikwa subscribe. Baada ya kuibonyeza utakuwa umekwisha subscribe katika YouTube channel yetu. Usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo. Kisha baada ya hapo utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu ambazo tunakuwekea hapa kila siku. Habari Kwanza ni habari kwa wakati. Ni wazi kabisa ya kuwa jambo kubwa linaloendelea katika soka hivi sasa, hasa la NBC Premier League ama Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, basi ni utambulishaji wa jezi za Dar es Salaam Young Africans ama wananchi wa wanajiita hivyo. Siku ya jana walitambulisha jezi tatu tofauti: jezi nyeusi, jezi ya njano pamoja na jezi ya kijani. Katika jezi hizo tatu zote zilikuwa na nakshi tofauti. Baada ya utambulisho wa jezi hizo, maswali yetu makubwa yamebakia: je, watani watajibuje kuhusiana na jezi za Dar es Salaam Young Africans? Tukiachana na kauli ya msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Bwana Haji Sunday Manara, ambayo baadaye ilikuja kujibiwa na kauli ya msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally baada ya kusema ya kuwa jezi za Yanga ni mbaya. Hapa Habari Kwanza tunakuletea jezi za Simba ambazo huenda zinaweza zikatambulishwa muda wowote ule zikiwa na logo ama nembo ya mdhamini mpya ambaye ni MBet. Jezi hizo kama unavyozitazama hapo katika video zimechorwa mistari meupe iliyochanganywa na rangi nyekundu, lakini katika upande mwingine kuna nembo ya klabu ya Simba, lakini pia kuna rangi inayotambulisha klabu hiyo ambayo ni rangi ya Simba Sports Club ambayo ni rangi nyekundu. Kwa muonekano wa jezi hizo za Simba ambazo tumekuwekea hapo katika picha fupi, je, zinazidi uzuri jezi za Yanga ambazo zimetambulishwa siku ya jana? Weka maoni yako katika upande wa comment section hapo chini. Asante sana kwa kuendelea kusalia Habari Kwanza.